Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyul mu'minina wal muttaqin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran, amma ba'd. Katika mwezi huyu ambao ni mwezi wa Rajab, ndugu yangu Muislamu, popote ulipo, nitakuomba niazime masikio yako ya moyo uzingatie tu sehemu moja katika miezi mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama gisi anavyotuambia katika surati Tauba, Allah anatuambia minha arba'atun hurum, manake katika miezi 12 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoiweka hiyo miezi, aliumba, ni yeye Allah peke yake ndiye muumbaji wa kila kitu. Sehemu ambapo binadamu awe makini katika hiyo sehemu, Allah akaichomoa hiyo miezi mitukufu katika miezi 12, akasema minha arba'atun hurum. Katika miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Allah peke yake ndio ameichagua, kama gisi Allah alivyochagua katika mitume, akachagua mitume ulul azmi, katika mitume ambao ni mitume bora kuliko mitume wengine, na katika wale mitume bora akamchagua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na katika umma Allah akachagua umma bora ambao ni umma wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na vile vile katika kitabu akakichagua kitabu ambacho ni bora ambacho ni Qur'an. Vile vile katika miezi kuna miezi minne mitukufu ambayo Waislamu wengi wameghafilika katika hiyo miezi. Katika hiyo miezi mitukufu kuna mwezi ambao ni mwezi wa Rajab, ambao ni mwezi ambao tuko yemo katika huyu wakati. Hapa ndipo ambapo nataka ndugu yangu pazingatie, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika hii miezi, msimkosee Allah katika hii miezi. Ifanyeni toba iliyokuwa nzuri kwa Allah, acheni madhambi, acheni kumkosea Allah katika hii miezi, ukiwemo mwezi wa Rajab. Ni mwezi ambao ukifanya dhambi katika hii miezi Allah anakasirika sana, Allah anachukia sana binadamu kumwasi Allah katika hii miezi ambayo ni miezi mitukufu. Ndio Allah akatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msimdhulumu Allah, msifanye madhambi, msimkosei Allah, msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi. Kwa hiyo Muislam, zingatia katika mwezi huyu wa Rajab kuwa mwenye kufanya ibada, anza kushikamana na swala kwa wakati wake. Anza kama unafunga swaumu za Ijumaa tatu na Alhamisi, funga swaumu zifanye, toa sadaka kwa wingi. Usionekani wewe katika kumkosea Allah, usionekani wewe katika kuyafanya madhambi, hivyo utakuwa umemkasirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamwomba Allah atujalie tuwe wacha Mungu na atuwezeshe kwa yale ambayo anayapenda Allah na anayaridhia Allah, haswa katika masiku haya ya mwezi mtukufu wa Rajab.